Yes, waligani pote pale ulipo na karibu sana katika TalkTime ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Ture Mazima. TalkTime ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii ya kileo. Na TalkTime ya leo kama kawaida, siwagi peke yangu, mimi huwaga naleta mtu ambaye ana uzoefu kwenye mada ambayo nitakuwa nimeandaa siku hiyo. Na mada ya leo si nyingine, ni jinsi gani waweza kupata pesa kwa kutumia mtandao wa YouTube. Kila mtu anafahamu kwamba YouTube inapatikana kwenye simu au laptop, yani kompyuta. Lakini pia kuna watu ambao wanajipatia kipato chao huko kupitia mfumo huo wa kupata pesa kupitia njia hiyo hiyo ya YouTube. Na mchambuzi wetu kwa siku ya leo ni Isaac.
Oi,
Karibu sana bro.
asante sana brother.
Habari?
Habari nzuri, michoko, maisha yenyewe yanachanganya, lakini tunamshukuru Mungu.
Hongera sana Isaac ni YouTuber, lakini pia ni nisemeje, mtu ambaye kijana ambaye anafanya kazi sana. Hongera sana.
Yeah, asante sana, asante sana.
Umeanza kwenye
Licha ya kwamba tumepunguza kasi kidogo, unaona kwa kasi kwa YouTube tumeipunguza kidogo sababu ya majukumu mengi. Unaona kadiri mtu inavyokwenda nasogea, mambo yanaenda yanakuwa mengi.
ni kweli.
Lakini namshukuru Mungu.
Yes. Kwa katika pita pita zangu nimegundua kwamba kijana huyu yuko miongoni mwa vijana ambao wameanza kuipromote au kufanya kazi na YouTube hapa Burundi.
Of course. Kweli kabisa, hujakosea.
Yes, ni vitu vingi ambavyo anafahamu na ni vitu vingi ambavyo tutajuzana. Lakini pia kitu ambacho napaswa kuambia watazamaji wa Isanamu Media au TalkTime, mambo kama haya huwezi kuyapata sehemu yoyote ile, kwa sababu tunazoea ni burudani burudani, lakini hapa tunakuja kufunzana. Na mchambuzi wetu leo ni Isaac. Tutazungumzia kuhusiana na jinsi gani mtu anaweza kupata pesa kutumia YouTube. Simu yako tu ya mkononi inaweza kukupa pesa. Isaac, swali la kwanza ni ningependa kufahamu, watu wanapenda kufahamu internet. Ukisikia internet wewe unaweza kuitafsiri vipi?
Internet ni utandawazi.
Yaani mtandao.
Utandawazi. Niite hivyo. Internet ni utandawazi. Internet ni teknolojia. Nisemeje kwa mfano? Unajua kuna mambo mengine kwa lugha zetu hizi Kiswahili, Kirundi kuvitafsiri moja kwa moja directly inakuwa shida kidogo. Lakini in short, unapoongelea tu internet kila mtu anasikia utandawazi. Like anasikia teknolojia, anasikia mambo mengi sana ambayo yanakwenda na hali ya hewa inapofikia, kwa sababu teknolojia humo kuna mambo mengi sana, lakini pia kwenye hiyo mambo mengi ni connection, ni kwa Kifaransa wanasema suite logique, ni vitu ambavyo vinaingiliana. Tukiingia moja kwa moja kwenye swala la internet ni utandawazi in short.
Yaani ni kitu ambacho kina upana
Ni mkutanisho au ni mkusanyiko wa mambo mengi ya kidigitali wala, okay, wala.
wa mambo mengi dijitali, tuseme hivyo. Okay, so upo miongoni mwa vijana ambao wameanza kufanya kazi ya kuwa YouTuber, kitu ambacho wengi walikuwa wanafahamu kama hamwezi kutoboa.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi vijana wengi zaidi ya channel za YouTube 300 kwa mujibu wa Sense wamejiajiri.
Wamejiajiri.
Lakini mwanzo kwanza ni nyinyi ambao mlianza. Hivi mligundua lini huu mfumo kama unaweza kufanya kazi Burundi?
Kwanza kabisa mimi binafsi, nianze mimi binafsi, nakumbuka sikuwa na nilikuwa na hamu sana, nilikuwa na chachu sana kutaka kujua hivi kweli inawezekana mtu akapata pesa kupitia internet? Inawezekana mtu akapata pesa kupitia YouTube? Nilikuwa nafikiria sana hili jambo, lakini mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba inawezekana. Nimekuja kujua vipi? Mimi nimeanza kufanya kazi kwanza kwenye masuala ya radio hizi, station radio, takriban miaka 13. Niko kwenye ulimwengu, hapana, sorry. Of course, miaka 13 ni miaka yote ya ulimwengu wa utangazaji. Lakini kwenye radio nimepachukua takriban miaka 6. Huku redioni nikawa nafanya, unajua maisha ya radio zetu hizi na nini, pesa si sana kivile. Lakini taratibu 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 na Kuke Bujahit. Huyu ni mmoja mwa watu wa muhimu sana ambao kwa kweli tunapozungumzia internet Burundi, tunapozungumzia YouTube Burundi hauwezi sahaulika hata kidogo, kwa sababu iko katika watu ambao waliwafungua vijana macho wengi sana kuonyesha kuwa kupitia YouTube, kupitia internet unaweza ukaishi. Basi nakumbuka siku moja akaniambia, Isaac, wewe ni kijana ambao una kipaji sana.
Ni masuala ya utangazaji, lakini utapata shida moja, changamoto ambayo utakutana nayo ni changamoto ya lugha. Kiswahili kidogo Burundi kinastatiza na kuuza kwa Kiswahili inakuwa tabu sana. Na nakumbuka kabla ya kuonana na Kuke, mimi nilikuwa Nairobi. Nimeendaga Kampala nikapakaa mwezi, nikaenda Nairobi nikapakaa mwezi, nikaenda Tanzania Arusha nikapakaa mwezi. Kwa hiyo Tanzania katika hatua yangu East Africa, Tanzania ndio nikaona kama kuna chachu kali sana ya masala ya internet.
Ama internet.
Imekuwa kali sana. Burundi palikuwa pako Indundi peke yake, Indundi.com peke yao. Wale ndio walikuwa wanafanya kazi sana masuala hiyo internet na nini. Baadaye pakaja Kirezi ambayo baadaye ilikuja kuwa Bujahit. Ilikuwa ya huyo Kuke. Basi hivyo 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 utaratibu nikaanza kujifunza kumbe inawezekana mtu kumake pesa kupitia internet. Tanzania nikaona ni vitu ambavyo vimekuwa moto sana, yani vimechemka. Yani Tanzania hakuna muda wa kumkimbia mtu nyuma, nataka kazi, nataka kazi, hapana. Chukua kamera yake na kamaiki na nini, barabarani, moto chini, anapiga hela. Basi nilipokuja Burundi nikaanza hivyo, nikaona nafanya online. Na mko wakati tulikuwa tunaita hata watangazaji wa WhatsApp. Tulikuwa tukienda hata zima conference de presse. Tunaona watangazaji wa WhatsApp. Tulikuwa tunafanya kipindi kimoja kinaitwa Jicho, ilikuwa inaitwaje ile? Darubini Kali. Aha, tumeanza na project ya Darubini Kali. Kwa mimi Kelvin Zahot na dada anaitwa Hamisa. Ilikuwa na watu wamoja hivi wa Mbeya bala. Tulikuwa wa Mbeya hatari, lakini huu Mbeya tulikuwa tunaufanya, tulikuwa tuna record, tunaenda kama hivi hapa nakuja kwako na tunazungumza bila kujali, yani na kurekodi fresh, alafu kesho tunajisikia hewani. Lakini tulikuwa tunafanya system ya kurekodi ma voice alafu tunarusha WhatsApp. Pole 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 wakatuambia hapana, tokeni hivyo swala kutuma kwa WhatsApp hamtopata pesa, hamtopata hela. Kwa hiyo inabidi muingie YouTube sasa. YouTube ndio tukaanza kuchungulia taratibu.
Ilikuwa lini hapo?
Ilikuwa mwaka, kikweli mwaka utanisumbua.
Na basi YouTube Burundi ilianza kupata pay, yani watu ambao lini?
Payments, kuanza kupata pesa lini? Waliogundua waligundua zamani. Hawa kina Pasteri Wagenzi, huyu aliyajua zamani kwa sababu unajua ni mtu alikuwa ambaye alikuwa anatoka toka nje kidogo Kuindundi, wale walijua zamani. Ndio maana zamani ulikuwa ukitoa taka muziki unapeleka Kuindundi. Kwa hiyo tunaona kama ndio system nzuri ya promotion ya muziki yetu. Lakini ukweli ni kwamba yeye alikuwa anapata pesa. Lakini ilikuja kuwa na nguvu sana. Unaona hata wakina Kuke Kirezi walianza kuelewa hizi pole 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 pole. Akeza nao pia walikuwa wameshagundua hilo, lakini kwa kiwango cha chini sana. Nakumbuka masuala ya kulipa YouTube Burundi, kama sisahau, yatakuwa yameanza kati ya mwaka 2009 mpaka 10. 9 10, kwa sababu ilikuja kuwa na nguvu sana YouTube 2015 wakati wa maandamano hapa. Ndio ilikuwa na nguvu sana kumi na ishirini, kumi na 2015, 2016 mpaka 17, basi ikawa imepasuka hivyo. Yeah.
Mtu ambaye anatazama kwa siku ya leo anauaga anapenda kutazama YouTube lakini hajui inafanyaje kazi. YouTube inafanyaje kazi?
Asante. YouTube ina kitu kinaitwa AdSense. AdSense ni kiwanda ambacho kinafanya kazi na YouTube. Iko hivi, YouTube kama YouTube wapo kama YouTube, lakini kuna kitu kinaitwa au AdSense ni kampuni inafanya kazi na YouTube. YouTube ni platform iko pale. Hiyo inauza, inapana server, nikisema hivyo. Inapana nafasi. Ni kama kisi leo nataka time, nataka kuchukua nafasi Star Times for example au Canal Plus au wapi, nataka mnipe nafasi ya kuwa na product Isanamu TV, hiyo inapita Star Times au Canal Plus. Ewe anakupa nafasi. Sasa utauzaje sasa? Utaingizaje pesa? Ni wewe utajua mwenyewe. Sasa YouTube kwa kuepusha hizi vurugu vurugu, wakawa wametumika, wakawa wamefungua ni kama maagent wao au ma AdSense hao. AdSense sasa wao wanachukua matangazo ya watu. Kama jinsi ukitaka nataka ni boost YouTube, unalipa YouTube. Lakini sio pale watu wanahisi kama unalipa YouTube, unalipa AdSense. Au AdSense sasa wanafaa kujua unalipa YouTube. Unaweza ukalipa dola, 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 wanakuambia kusema video yako ina subscribers 100,000 kwa siku 3, inabidi ulipie pesa hizi. Zile pesa unapozilipa Wao wanachukua sehemu kidogo wanampa YouTube. Sasa wanalipia ile server, ile sehemu ile plus, basi afu wanachuuza. Sasa katika kuchuuza na wao wanakurudishia. Ndio maana kwa watu ambao wanaelewa masala ya YouTube wanajua kuwa pesa zina ukifungua YouTube leo kama mfano Isanamu Media. Isanamu Media ni account. Lakini ukitaka kupata pesa kwa Isanamu Media YouTube, hautolipwa na Isanamu Media. Unatakiwa kuwa na nyingine Gmail ya YouTube pembeni ambayo itatumika na AdSense. Wale wa AdSense wale ndio wanakuwa sawa na kulipa, kwa sababu ni matangazo yako, ni matangazo wewe umelipa YouTube, lakini matangazo yao wanayapitisha pale kwa YouTube. YouTube wanajua kisi wanavyolipana wao. Kwa hiyo ni masuala ya wao wanajisi wanavihesabu hesabu na nini na nini.
Au mimi sijaelewa. Mimi nina account ya YouTube kwa mfano, Isanamu Media. Tuna sasa ili Isanamu Media ifikie kulipwa, unasema kuna lazima ufungue tena nyingine.
Of course, pesa haiji kwa account ya Isanamu Media. Unatakiwa kufungua nyingine. Alafu hii mzungu ana akili sana. Alifanya hivi kwa sababu ya pia hata ya protection yako. Unaweza kupoteza ile account ya YouTube, lakini AdSense ikawa bado ipo, ukamake pesa zako. Ni kama jinsi ukipoteza account ya AdSense, hela yako inakwenda. Kwa hiyo unatakiwa ku create nyingine. Umeelewa eh?
Tutapakuja hapo.
Tutafika huko.
Sasa nataka nijue ili sasa uanze kupata pesa, ni vitu gani ambavyo vigezo ambavyo YouTube inaona?
Vigezo. YouTube wameweka vigezo takriban vigezo vinne. Kigezo cha kwanza, unatakiwa kuwa na subscribers 1000 kupanda. Walifanya hivyo kwa nini? Walifanya hivyo kwa sababu ya waliona kwamba kila hawezi wakalipa watu wote wakawaweza. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na kiwango ambacho ushafikia. Kwa hiyo ukishafikisha subscribers 1000 kupanda inakuwa fresh. Lakini pia unakuwa kuwa na watazamaji zaidi. Kigezo cha pili, unapaswa kuwa kuna zile wale watazamaji washatazama video yako masaa takriban 4000. Yaani kule ndani kuna zile watch hours zile watu wanavyotazama YouTube pale kuna masaa na kuna naandika zile dakika na nini na nini. Kwa hiyo unatakiwa kuwa uko na zile watching watu washatazama masaa 4000, masaa 4000. Haya, ukishakamilisha hilo la masaa 4000, hiyo ni kigezo cha pili. Kigezo cha tatu, ili uanze kupata pesa zako vizuri, like mkononi hivi, unaona hiyo na dala yako au euro yako mkononi, unataka ushafanya kazi kwa kiwango kwa muda wa miezi 4, hauchukui pesa hata moja. Hiyo wanatazama nini? Wanachunguza kwanza kama one, haukuja kuwachezesha, haukumpita njia. Pili, utakuwa na subra, utavumilia. Na hii pia inakuwa ni funzo kwa wale ambao wanafanya project, wanafanya vitu vikubwa, wanaelewa kuwa si kila biashara utaanza hapo hapo inaleta faida. Kwa hiyo wanakutazama kwanza YouTube haiko katika watu wavivu au yupo vizuri. Ndio maana hapo kitu kinaitwa recommendation inakuwaga YouTube. Recommendation wanafanyaga, haujaonaga haujafanya subscribe kwenye channel, lakini unaona wanakutumia link, pop recommendation Zuchu. Unaona kama vile wanakufanyia recommendation ya account ya mtu ambaye hujafuata subscribers. Ile maana yake yule mtu kuna tumika sana. Kwa hiyo wanamrecommend, wanamjulisha na watu ambao hawaja YouTube ni wafanya biashara. Kwa hiyo ukiwafanyia kazi sana na wao kuna zile mabonus wanaenda wanaziweka, ndo kama hizo sasa.
Na bonus ya Yaani kwa hiyo kigezo cha tatu ina maana kwamba ukieneza wa subscribers 1000 saa 4000, lakini pia hapo inakubidi ufanye kazi miezi 4 bila pesa ipo, lakini
Masaa 4000 wewe unafanya kazi, pesa unaiona? Pesa ipo unaiona, kama ni $1 imeingia unaiona, $2 unaiona, $3 unaiona, zinaingia unaziona, lakini kwa muda wa miezi 4. Ina maana kwa ile muda wa miezi 4 hapo unakuwa kuna ile ruhusa ya kutoa ile pesa yako pale. Sasa unaituma kwa wale wa AdSense pap, na wao ndo wanaagiza YouTube, ndo wanaagiza ile pesa AdSense. Wanakuwa wametoa cha kwao, wanawaagizia AdSense. Sasa AdSense ndo wanakuambia hela yako imefika, kachukue bank.
Wao ndio wanaituma bank. Na wanga wanaituma kwa kigezo cha 4 kwanza, alafu vingine.
Kigezo cha nne, hiyo baada ya miezi 4, kigezo cha nne unapaswa kuwa pia mfanyakazi sana. YouTube kama hufanyi kazi upati hela bro. Asikudanganye mtu. Yaani YouTube kama uupload, kama uposti haupati hela. Yaani kigezo cha nne ni kufanya kazi sana. Ndio maana YouTube kwa kweli wanaweza hata accounts wakaichachisha. Hata una subscribers for example tu muda tu mfano ni mwepesi, rahisi. Kwa Isaac TV leo anza nikapost video ikatazamwa na watu 200 kwa masaa 7 au siku nzima.
Kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kuaga. Nilikuwa nikitazama na watu kidogo 10,000 kwa siku. Kwa nini sasa? Hii mimi naielewa. Maana yake ni zile speed ya kazi imepungua, alafu YouTube wana akili pia. Unajua mzungu ni hatari sana. Ukishika simu yako, ukiingia YouTube, hata hujafanya subscribe, haujafanya subscribe kwa account hata yoyote ile, unaanza kuona video. Tena mara nyingi unakutanaga zile video ambazo unazihitaji wewe ndizo unafikia eko. Kama yani wanakutazamaga, wanaangalia zile ma research. Kama kwa mtu unapenda kutazama sana masuala ya teknolojia, makamera zinafanyaje kazi, makompyuta zinafanyaje kazi, wanazikuletea tu pale directly bila hata kuitafuta.
Wanakuletea pale. Ndio nimeshaiona.
Umeshaona hiyo eh? Yaani kwa wanaelewa.
Yeah.
Yaani hii inaonyesha wazi kwamba wazungu wametushika kabisa. Kwa tafsiri kwamba wanahitaji watu wafanye kazi sana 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 sana.
Hapo ulisema vizuri, vigezo ni vinne. Kama mtu tayari ana vigezo vyote hivyo vinne, kuna watu wanauliza sana maswali like mambo ya kumonetize ya hiyo ikoje?
Ne kumonetize. Ni kweli ni kumonetize
Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kuwa na subscribers wa kutosha na watch hours ya kuenea, lakini anakwama katika ile nafasi.
masaa ya kuenea. Na hapa mara nyingi wengi wanapaumiliaga, ni ukweli. Hapa watu wengi wanaumiliaga hapa sana, kwa sababu kuna baadhi ya wale ambao wanakuwa wanaenda wanachukua. Unajua kuna watu wanajifanya, sorry, nitumie msemo wa je connais, wanajua kila kitu. Lakini kiukweli mimi nakubaliana na kila jambo kwamba kila kitu kina wataalamu wake. Kuna watu ambao kiukweli wamebobea sana kwenye masuala ya YouTube. Ni vizuri kama umeshaeneza masaa, umeshaeneza subscribers, umeshaeneza nini, sogelea wajuzi. Mwambie Misa, nataka mnisaidie kumonetize hii channel yangu. Kwa sababu sharti pia za kukuwa monetize ni hizo, ni hapo masaa na zile na hata hiyo miezi minne nimeifikia kuisema, hauwezi ukaanza kulipa hela kabla hujawa monetize. Lazima kwanza monetize. Kwa hiyo na kwa wewe monetize yale masaa 1000, yale masaa 4000 na ile subscribers 1000.
Yaani kuna kazi ya kutafuta kwanza, kwa sababu wengi wanajifikiria kwamba ukishakuwa na vile tu tayari, yani havijitengenezi.
Hapana, havijitengenezi. Kuna process sasa za unaomba. Kuna vigezo unaomba, unawatumia wa YouTube, alafu wanafanya mfano wa masuala ya silver, kupata ile silver, ile gold nini. Kama hawaombi, kama hawasinyale, hawakuoni.
Hawakuoni. Unaweza kuwa tayari.
Kama mimi sija apply. Mishaeneza subscribers 100,000 lakini sija apply silver. Kwa sababu nimekuja kugundua kwamba ile silver of course ni heshima unapewa na nini, lakini haina pesa. Haina pesa, alafu ulimwengu wa leo ndugu yangu tunahitaji pesa sana. Haina pesa. Kwa hiyo bora mara milioni ueneze ile ya 1 million unapewa gold.
Okay. So Isaac, YouTube inalipa kutokana na nchi ambazo zimewekwa. Watu wanasema hivyo kutokana na utafiti wangu. East Africa kuna nchi ambazo zinapokea, ukipata watazamaji wengi wanapata pesa nyingi, ukipata watazamaji wengi zaidi unapata zaidi. Sasa tunataka tujue wewe ambaye uko YouTuber kwa muda mrefu, hivi viewers za Burundi zipoje hapa?
Viewers za Burundi zinalipa sifuri dola 0.00. Viewers za Burundi. Yaani Burundi, mtu wa Burundi akikaa hivi kwa YouTube, akatazama video yako, inaingiza 0.00 dola. Maana yake hamna kitu. Na hii process imeanza toka mwaka 2009, 2010, sorry kama sisahau, 2010. In short, kwa tafsiri fupi ni kwamba sikubaliani na watu wanaosema kwamba ili YouTube yako ianze ku make money, ianze kuingiza pesa, lazima ufungue nje ya nchi. Hii sikubaliani nalo na sio kweli. Kwa sababu kuna watu wengi nishasikia wanasema, unaona mimi YouTube yangu nahitaji nifungulie Amerika ndio itaniingizia hela sana. Si kweli. Unaweza kuifungulia Amerika, unaweza kuifungulia popote pale ambapo upo na isifanye chochote kile, wala isimake hizo pesa. Lakini kitu ambacho mimi nakubaliana nacho ni kwamba ile monetization, ruhusa ya kwanza kupata hela, ruhusa ile ya kupata ile permission ya kupata hela. YouTube watazamaji umeifungulia wapi account yako? Sema wanatazama kitu kinaitwa location, uko wapi kwa huyo muda. Kama unaomba unataka upewe AdSense, unataka upewe ruhusa ya kwanza kuingiza hela, uko nchi gani?
Ndio.
Burundi, kitia Burundi hawakubali kwa sababu Burundi hawaifahamu. Mzungu haijui Burundi YouTube. Lakini ukitia Kenya, Uganda, Tanzania, hizi ni nchi ambazo zimeshaingia kwenye mikataba na YouTube hadi Rwanda. Hii inamaanisha nini sasa? Inamaanisha kwamba YouTube wao kama YouTube Ukienda taratibu, ukifuatilia masuala ya malipo, jinsi inaingiza pesa, ukweli ni kwamba ukitazamwa na watu, kutizamwa sasa, tunaingia kwenye swala la watching, wanayo wanakutazama. Ukitazamwa sana watu wa Marekani, of course unapiga hela sana. Ukitazamwa na watu wa nchi za magharibi kule unapiga hela sana, of course. East Africa sio sana. Afrika ni kama nchi 7 ambazo unapiga hela ukitazamwa na hizo nchi, pakiwemo Kenya.
Na nyingine ni Kenya tu, East Africa.
Pakiwemo Kenya. Kenya peke yake. East Africa ni Kenya peke yake ndio una make money, pesa nyingi. Lakini zingine ni kawaida sana. Hata Tanzania ukitazama na Tanzania ni dola 1.2, dola 02 point ngapi hivyo. Lakini Kenya, zile Centrafricain wapi kule, at least Mozambique, Botswana huko kidogo wamesogea.
Sasa watu ambao wana YouTube Burundi wana make money aje?
Kutazamwa na watu wa Saudia, watu wa Marekani, Canada. Kwa kweli mimi acha nitoe shukrani. Mimi nashukuru sana watu wa Marekani. Watu wa Marekani, Canada, Australia, Saudia, Omani. Hao watu wamenifanya mimi naishi sana bro. Kwa kweli wamenifanya mimi naishi. Kwa sababu naamini kuwa hizi nchi zikikutazama sana unapata pesa sana. Licha ya kwamba hata hizi akaunti zetu hizi, mimi hata kwa Isaac TV ukienda kwenye pale ma statistic unaona kabisa nchi ambayo inanitazama sana kuliko nyingine, utagundua ni Burundi ndio inaanza ya kwanza. Lakini ya pili inakuja Marekani, tatu Canada, nne Australia, tano. Unaona hawa sasa ndio wanafanya at least tunaishi. Sasa kuna mtu unakutana maskini ya Mungu bovu wa bahati. Nchi ya kwanza inamtazama Burundi, nchi ya pili Tanzania, nchi ya tatu anatazama na Kenya, nchi ya nne anatazama na wapi? Katazame revenue, ngama revenue sasa. Utashangaa iko na views nyingi lakini pesa unakutana unapata dola 50 kwa mwezi. Lakini kama unatazama na watu kwa mwezi unaweza kupiga hata dola 1000 au euro 1000, euro 2000 kuendelea.
Na wanalipa kwa euro au kwa dola?
Ni wewe sasa wanakulipa unavyotaka wewe. YouTube wanakulipa unavyotaka wewe. Kama unataka kulipwa kwa euro ni wewe, kama unataka kulipwa kwa dola ni wewe, kama unataka kulipwa kwa ni wewe sasa. Wao hawana matatizo.
Sasa tukiingia sasa kwenye content ambazo baadhi ya wa YouTubers wanazitumia hapa Burundi, unahisi mtu ambaye anatutazama kwa huu muda ni content gani ambazo unaweza kumshauri azitengeneze ili aweze kutazamwa na watu?
Kosa kaka Idrisa, kosa la kwanza ambalo watu wengi wanalifanya watu wa YouTube ni kumix content. YouTube ukimix content lazima ufeli bro. YouTube iko hivi, kabla hata katika vile vigezo vya kufungua hata channel ya YouTube wanakuuliza kabisa maswali kabisa, unaulizwa hii account yako itakuwa ni nini? Itakuwa ni wewe personally, ni company, ni nini, ni entertainment, ni politics, ni nini? Yani wanakuwa wanataka waangalie wakutie category gani. Baada ya wakishaona category yako, wewe unataka kuwa mixia sasa content, lazima ufeli. Wanakuwa wanahitaji hakikisha kwamba unajitengenezea content zako ambazo watu wakikutaka, tunataka tutazame msanii fulani amefika Burundi, tukatazame Isaac TV. Tutazame mwanasiasa mmoja amefanya kitu fulani, tukatazame Isanamu. Anataka tukatazame kitu fulani. Kwa hiyo kosa la kwanza watu wengi wanafanya ni kumix vitu. Account hiyo hiyo ndio inaingia sinema, account hiyo hiyo inaingia habari za taarifa ya habari, account hiyo hiyo inaingia habari za muziki, account hiyo inaingia, oh, lazima ivurugike. Mzungu kwa kweli mfano kama haujaeleweka anakuacha kwanza. Kwa hiyo ni vizuri, mimi ushauri wangu ni kwamba mtu atazame kwanza anataka afanye nini. Ndio maana hata mseni sasa kwa kitu kinaitwa ligne editorial. Ile ligne editorial maana yake ni mstari wako unaongelea nini haswa, tukufuatilie kwa lipi haswa, ukifanya makosa tunakuadhibu vipi? Unaona hilo? Kwa hiyo na YouTube inapaswa walijiwekea hiyo misingi sana ili kuepusha hizi kajagari kajagari na vurugu vurugu. That's why TV nyingi zinafeli sana, wengine wanaviacha, wengine kwa sababu hawaelewi wafanye nini, content gani. Na saa yangu ambayo iko simple sana ni tazama unataka ufanye nini. Kama utafanya vipindi vya plateau hivi ni wewe, ni vipindi vya plateau. Kama unajua mimi nitakuwa na payukia barabarani, nitakuwa navumbua watu, mvumbue watu kweli. Kama nitakuwa nafanya kitu fulani hivyo, na pasiwi mtu ambaye atakuja kumlaumu mwingine. Unajua moja makosa ambayo Burundi tunalifanya, Ukiona mtu ame create content, unaanza kumjudge. Hawa wapi, hawa wanafanya vitu vya urufa, vitu vieleweki. Unaanza kuvitukana. Lakini unajua kama vile nini unamfanya anaishi, anapata pesa, ana make money, anazubaza watu, watu wana enjoy. Sawa. Kama unataka kufanya vya heshima, ifanye vya heshima kwa YouTube yako, wa heshima watakutazama. Kama kuna mwanafanya vitu ambavyo havieleweki, mwache afanye vya vieleweki, kuna wenye watamtazama. Kwa kila mtu aingize riski kivyake.
Nataka leo uweke wazi hichi kitu ili tumalizie malizie. YouTuber na mtangazaji tofauti, sababu kuna watu
Tofauti ipo kwa sababu mtangazaji ana misingi ambayo lazima yatembelee mtangazaji. Journalist na YouTuber ni watu wawili ambao hawafanani kiukweli. Mtangazaji ni mtu ambaye anaweza akafika hata sehemu anatazama aseme nini, asiseme nini, afanye nini, asifanye nini. Ila YouTuber sio hivyo. YouTuber kila anachokiona, na ndege akiona anapita hivi, anaona aruke nayo. Kila anachokiona hiki hapa nikikamera ile taa ile itanipatia hela, anaruka nayo. Nikifanya hivi kila content anaona itampa riski, anaruka nayo. Ndio YouTuber alivyo. Tena YouTuber huwa anafanya kitu bila kujali na atachukia na atafurahi na atafanya nini. Ndio hivyo. Kwa hiyo na mimi binafsi mwanzo lilikuwa hivyo, lakini pole pole kana nabadilisha sawa na mazingira. Kana nabadilisha badilisha sawa na mazingira. Kwa sababu nakumbuka mimi nilikuwa ni kila nachokiona naruka nacho kwa kweli. Da.
Isaac, watazamaji wa Isanamu wanahitaji kufahamu, yani tupe viwango.
Yes.
Mfano ukipata viewers 10,000 unakuwa na kadhaa, ukipata viewers fulani una pesa kadhaa hivyo yani.
Una pesa kadhaa. Hiyo kaidri sasa, hiyo pia sasa hiyo inategemea natazamwa na watu wa wapi.
Kwa mfano au wana YouTubers wenye wanatazamwa na channels za nje sana sana. Kama vile kwa mfano umeanza na Burundi, Canada, like Marekani, Saudia.
Okay. Kiharaka haraka, acha nivikuonesha hapa. Ndio maana nimewasha sehemu mara moja ili nikuoneshe ni kiwango gani YouTube inaweza kumuingizia pesa mtu kwa kiwango gani, kwa system zipi. Kuna watu wanaoingiza pesa, for example, mimi inaisha siku ngapi? Inaisha siku US dollar. Panaisha siku takriban 24, sawa? 28. Sisi nimefanya content moja hivi ya huyu nani, Bauden. Alikuwa anaongelea drama tena, mshukuru drama tena nini. Hiyo video ina views 8,100 kwa muda wa siku 28. Tazama review yake. Ina euro 11.
11.97.
Aha. Hii sasa ni kwa sababu imeshatazamwa na watu wa wapi? Wengi wa nje ya nchi.
Unaonea wapi watu?
Unaonea hapa. So, unaona hapa? Unaona watching page ad. Unaiona hii hapa? Sasa tazama sa Burundi. Look Burundi kwetu. Ngapi?
0.
0.21. Like hii inaonyesha wazi kuwa na serikali kwa kweli inatakiwa kujua hili jambo. Unajua Burundi ndio nchi ya kwanza haijaelewa kwamba internet ina pesa sana. So tunabaki tunaambiwa gorozi, sijui kulima na nini, sawa, it's fine. Lakini wote hawatafanya hiyo kazi, haiwezekani. Kuna watoto hapo nje wamekaa kwenye simu zao wana make dollars tu. Pesa inaingia, pesa kwenye simu tu anaingiza hela. Kwa hiyo watu wangeelewa hili jambo Burundi. Watu wangeelewa kwamba kuna pesa nyingi sana kwenye hizi simu. Kwa hiyo wasingekuwa wanapuuzia Idris. Wallahi, watu wengi wasingekuwa wanapuuzia kwa sababu simu, mashini hizi nini hizi laptop na nini zina pesa nyingi sana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa viwango vya kutazamwa na mtu anaingiza pesa vipi na nini, inategemea umetazamwa na watu wa wapi, inategemea umetazamwa vipi, hivyo tu.
Okay, kwa kumalizia Isaac, nataka useme neno la mwisho kwa hususan kwa hilo neno ambalo umesema, serikali ifanye nini, wanamuziki wafanye nini, vile vile ma YouTubers wafanye nini, watangazaji pia wafanye nini, radios, TV za hapa Burundi wafanye nini, haswa mashabiki wa Burundi wafanye nini?
Unaweza swali jepesi lakini pia ligumu baba. Jepesi lakini pia ligumu. Jepesi kwa nini? Jepesi kwa sababu kila kitu kiko clear. Tuanze serikali kwa sababu ndio baba wa taifa.
Serikali kwa kweli tunaomba sana waelewe kuwa Burundi, waelewe kuwa pesa ambazo zipo kwenye internet hazipo sehemu yoyote ile. Nigeria bro, mwaka 2021 walifanya utafiti wakagundua kwamba unaona Uber, ile Uber imeingiza zaidi ya milioni $120 kwa mwaka kupitia internet ambazo zimelipa na zima ma YouTuber, wasanii na nini na nini na nini. Kwa nini? Serikali imewatengenezea system nzuri ya kuuza mambo yao kwenye internet. Sio YouTube. YouTube iko moja wa platform inaingiza hela ndogo sana bro. YouTube inaingiza hela ndogo sana kulinganisha na hizi za Spotify, za Boomplay, za nani, hizi za Apple Music zinapiga hela hatari. Lakini si mbaya kwa level zetu Burundi, si mbaya. Serikali kwa kweli ielewe. Ielewe. Yaani so mimi kama leo mtu akiniambia Isaac, unaona na rais unaweza kumuomba nini? Naweza kumwomba rais, tengeneza kabine special ya kuchuuza internet Burundi. Kabine ya kuchuuza internet Burundi. Alafu internet tunaiuza vipi? Internet tunaichuuza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Alafu inaingiza hela dollars nyingi sana bro. Nyingi, tunaweza kuingiza zaidi ya mimi nifanya kufanya mahesabu. Kugundua kwamba Burundi kwa mwezi mmoja serikali ya Burundi inaweza kaingiza zaidi ya dola milioni 5 kwa mwezi. Zaidi ya dola milioni 5 kwa mwezi, light ikiinvest vizuri kwenye internet. Afrika wafundisha vijana internet. Alafu masuala ya internet yanawazubaza vijana wasiende kwenye masuala ya kuzubaa, maligala, masuala ya siasa na nini, unajua yako vitu ambavyo vinawachanganya watu wengi, vijana wengi. Lakini inawafanya hata vijana wanakuwa stable. Hapata kwa hizi masuala ya kuja mtu anaweza kuja akakudanganya Idris, unaona twende Mkibira tupigane na nini na nini, unaona nitakuchora, tutakuwa tunapewa hizi. Kwa sababu una njaa lazima utaondoka. Lakini serikali kama itakuwa imeshatengeneza system nzuri za kuonyesha kwamba hivyo vitu achana navyo, ukiwa na microphone, ukiwa na kamera na nini na nini, utapiga hela hivi na hivi na hivi. YouTube inarahisisha. Ukitia kipindi kimoja YouTube unapata 100,000 ya views, bwana, huko kwa account zako kuna dola. Hivi matajiri wengi ni watu wa internet bro. Wengi. Mimi leo nimefikia stage mpaka nikafungua radio station bro, YouTube wallah. YouTube. Sasa watu kama wangeelewa hili, hata serikali ingeelewa hili, kikweli ingepatia valeur sana hiki kitu. Sana sana. Yani bro sana. Usichukulie kawaida kama masuala ya mpaka mzee nani Hussein anafanya, kiongozi wetu hapa wa Isanamu anachukua makamera kama hizi kamera za mamilioni mamilioni mengi sana, anawekeza kwenye Isanamu Media, eti anafanya upuuzi. Vitu vikubwa sana hivi. Kwa hiyo light serikali ingeelewa ingekuwa kubwa sana. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, faster faster, wasanii na nini waelewe, tunaelewa kuwa wanahitaji content ambazo zinauza na nini, lakini pia waelewe nchi ambayo tumo ndani yake. Nchi ambayo tumo ndani yake Burundi ni nchi ambayo bado inamwogopa Mungu, inaheshimu utamaduni na nini na nini na desturi. That's why nashangaa unasikia wasanii wanalalamika, wanapiga fujo, muziki wetu umesimamishwa na nini na nini na nini. Sawa, imesimamishwa, lakini na hapa pia nifena kitu waheshimiwa wa CNC, kwa sababu wameanza process system za kuwa wanafuatilia music ambayo iko kinyume na maadili, wangeanza na process pia za kusaidia wasanii sasa kupata pesa kupitia hizi nyimbo zenye maadili. So wanasimamisha za zina maadili, sasa zenye maadili zinawaingizia nini ili waone kuwa kweli zina kuwa motive. Ukiimba za maadili utapata hela nyingi kuliko zile hazina maadili. Sasa wanafanya nini ili kuwahamasisha? Kwa hiyo hiyo pia ni jambo la muhimu sana, wasanii watazame hili, lakini wasome sana internet. Internet ina hela sana. Shahidi tu ni Drama T. Drama T unaona kiasi gani anavyopiga hela sana. Alafu Warundi wanachukulia tu easy, wanachukulia kawaida, lakini hawajui kama mtu pale anaenda. Anaenda kabisa pole pole pole, na mtu amenunua hama nini, oh ameenda kuzimuni. Hakuna cha kuzimuni wala nini, ana make pesa hivyo. Kwa hiyo na mashabiki ni kusupport. Mashabiki ni kusupport. Mashabiki sasa wao pia si walaumu. Mimi nalaumu hizo kampuni za internet. Kianza Lumitel, Econet, wanani hawa. Kwa kweli wanatakiwa kuchukua nafasi, wajue ni kweli wanataka kurahisishia watu na ndio system nzuri za biashara, lakini wakae chini wafikirie sana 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 juu ya swala la internet. Swala la internet walipe umuhimu sana, kwa sababu hizi Facebook, WhatsApp hizi zinavuruga vitu sana. Zinavuruga vitu sana. Imefanya Warundi wengi wanaishia Facebook. Kama unaweza kukutana na huko na internet ya Facebook, WhatsApp. Facebook, WhatsApp uko vizuri unatia na YouTube. Kwa hiyo kuna watu wengi, Warundi wengi wameanza kuwa na Android hivi afadhali. Mungu anasaidia. Sasa inabidi Wawekeze kwenye swala la internet ambayo iko directly.
Yes.
Ndio hivyo. Kwa hiyo na mashabiki wasapoti tu, wasapoti alafu wafunzwe. Mashabiki, unajua mimi nina project moja tena sana, mimi naamini watakuja kunisaidia siku moja. Hussein, ndio unisaidie hii project. Mimi nataka kuandaa forum ya kufundisha raia kutumia internet kiukweli. Raia kutumia internet, kutumia simu zao hasa kwenye masuala ya internet. Ni kitu kinaomba nguvu nyingi na nini, lakini ni process, ni program ambayo ukiandaa vizuri
Itakuja vizuri.
itakuja vizuri.
Ndio. Asante sana ndugu yangu.
Asante pia ya Idris, nashukuru.
Yaani mafunzo yameenda kisawasawa.
Nashukuru sana kwa
Japokuwa kuna ugumu ugumu fulani ambao kiufundi ufundi, lakini ndio hivyo.
kiufundi zaidi.
Umepata nusu na wewe katafute mengi zaidi.
Tumeongelea machache.
Machache. Hapo ni kwa uchache kwa yule mtu ambaye ana akili anakuambia kuna tumesha kutafutia sasa meza sasa.
Basi hiyo inatosha. Kwa mengi zaidi watu waingie YouTube wasome. YouTube imerahisisha, imeweka hata video kabisa za kufundisha hayo mambo.
Yes. Isaac alifungua radio kupitia YouTube.
YouTube.
Lakini pia wewe unaweza kufungua kampuni kubwa kupitia YouTube.
Kupitia YouTube.
Sasa acha kufanya tunasema nini? Kudharau.
Yes.
Simu yako ya mkononi inaweza kuwa ofisi yako. Tumshukuru kwanza Isaac kwa kuja.
Asante, nashukuru.
Lakini pia muda wako umekuwa very very on time.
Asante pia.
Ulifika kwa muda na tunakushukuru tena.
Nashukuru, nashukuru. Na samahani nilikuwa program zilikuwa zimenichanganya kidogo, lakini nashukuru.
Usijali, usijali. Kitu kile kimeenda sawa. So hii ilikuwa ni TalkTime, sehemu pekee ambayo tunakujuza, tunakuelimisha zaidi kwenye masuala yote ya kijamii.
Sorry, nilikuwa kumalizia. Niambie watu wasio wanashangaa, wasio wanachukizwa na kupata viewers ndogo YouTube. Swala la kupata viewers ndogo YouTube wala viewers nyingi visivi vinawapa pressure kabisa. Kuna watu unamuona kabisa anapata pressure na hangaika kwamba mpaka wengine wamebehave, mpaka kuna wengine nimeona so hizo zile TV ulisema ni ngapi za YouTube?
Ni zaidi ya 300 hivi.
Hivi pale panabakia 100. Burundi wengine washahusia makamera, wengine wanapana vyuma hovyo. Kwa nini wanavunjika moyo haraka?
Yani ile.
Lakini ukweli ni kwamba wasio wanavunjika moyo. Ya masuala ya viewers ni vitu vinaendayo na muda. Taratibu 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 taratibu, pole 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 pole, mwisho wa siku vinaripukaga tu.
Yes.
Unaweza kuona mtu kuna subscribers milioni 1, lakini anapata views 5 kwa siku nzima, wala havishangazi. Hivi iko very very simple, ni system ya YouTube peke yake. YouTube pale ndani kuna marobots wanafanya tu ni hivi, pum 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 pum, wanavipandisha, wanavishusha, wanafanya ni hivyo basi.
Okay. Ni wow.
Hii ni tani niseme kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanafikiria kama watavifungua leo viwezekane leo, kesho visambuke kesho. Hapana. Si hata kipindi chetu hata tumefanya leo kitazama na watu 100, 200, hamna shida, fresh.
Haina shida. Hapa kwanza sisi hatutazami viewers, sisi tunatazama content.
Of course.
Tumemfunza nani, ameelewa nani, na ameelewa nini, nani amekuja hapa, ni mzoefu kwenye mambo hayo, ndio lengo letu.
Ameelewa nini pia? Of course. Okay.
So huyu alikuwa ni Isaac, mimi naitwa Idrisa Turemba Zimtuma.
Asante.
Hii ni TalkTime, sehemu pekee ambapo tunakufunza, tunakuelimisha zaidi kwenye mambo yanayojiri katika jamii ya kileo. Hichi kipindi ukipata ni virahisi sana, unaweza kuingia YouTube channel yetu na subscribe pale ili wa kwanza kupata hii video kiurahisi sana. Lakini pia inapatikana tena Facebook, tunatumia Isanamu Media, Instagram Isanamu Media, pamoja na Twitter tuko huko. Tukutakie siku njema, muda mzuri na familia yako popote pale ulipo. Kama kwa mwanafunzi, masomo yako yaende vizuri. Tunasema kwaherini, tukutane tena next time, same place same time, only on Isanamu TV. Bye bye.